Wiki iliyopita Rayvanny alikuwa nchini India na alifanya show by the way kwenye moja ya harusi nchini India, lakini kinachokwenda viral kwa sasa ni vazi lake ambalo alivalia usiku huo, lakini interesting ni kwamba designer wa vazi hilo ni Fahyvanny. Vazi sasa hivi linaenda viral kutokana na ile sketi ambayo Rayvanny aliivaa. Kumekuwa pia kuna hiyo mijadala tofauti tofauti kwa baadhi ya mastaa wetu kuhusiana na mionekano ama nguo zao ambazo wanazivalia wakiwa kwenye show zao. Sasa Rayvanny bwana ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika, "Fahyvanny, naomba ufate sketi yako designer." Imekuwa moja kati ya posti ambayo imepata comments nyingi sana kutokana na kwamba vazi hili pia lilikuwa lina trendi, basi imekuwa noma kabisa, au sio? Huyu anasema mimi furaha tu vile umemrudia Faima wetu. Huyu anasema ila usanii bana, mimi siwezi vaa ili vazi, au sio? Huyu anasema haupendezi, unakaa kama mkeo. Huyu anasema wasanii wetu ndio vioo vyetu vya jamii, lakini linapokuja suala la mavazi wanatuangusha sana, na sisi vijana ndio tunaiga. Huyu anasema lakini anapendezesha jamani, au sio? Okay, huyu anasema hili rinda Lavalava alishawahi kulivaa jamani, au sio? Huyu anasema ila Wanyakyusa bwana. Okay, sawa. Huyu anasema sema kisketi kizuri sana. Sawa, yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema mimi kama msemaji mkuu wa Tanzania sijapenda hata kidogo, mtoto wa kiume unavalishwa sketi na mkeo alafu nakubali, umetuangusha sana. Okay, yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema umeshakuwa Kofi sasa, kwa maana ya Koffi Olomide. Okay, huyu anasema ukaona ni ujanja kuvaa sketi. Okay, yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema ndio maadili uliofunzwa kwenu kwa Wanyakyusa, wanaume mmeambiwa muvae sketi. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema kisketi kimechanua balaa au vipi? So comments ni nyingi. Huyu anasema Harmonize kweli. Of course Harmonize pia aliwahi valia vazi fulani la aina hii ambalo pia lina kisketi, au sio? Of course comments zimekuwa nyingi. Huyu anasema unazingua babu, unaibisha kanuni za wanaume au vipi? So comments zimekuwa kibao sana, lakini Rayvanny mwenyewe ameiweka hii kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na watu wengi wametoa comments zao hapo kuhusiana na hilo vazi ambalo yeye kalivaa. Kwa mtazamo wako wewe, hivyo ambavyo unaliona hilo vazi, unaweza pia ukatuambia hapo kwenye comment. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.